Mwisho tu nataka niseme hivi. On Wednesday, Thursday and Friday, the president has confirmed to the country there shall be no demonstrations. Because we are aware Azimio One Kenya Alliance, Raila Odinga and Uhuru Kenyatta want to burn this country. We are aware of their plans to overthrow the government. And we don't take those threats lightly because Raila Odinga has a history of trying to overthrow the government. We want to thank the president. Please, you were sworn to defend this country through the constitution, and you are given reins of power. Use that power to crush local terrorism, insurgency, mutiny, and abuse of law by Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. We want to tell the country, and I am proposing even, if it is possible, Your Excellency, can you suspend the constitution for only 72 hours so that we crush these local terrorists, just like Al-Shabaab, once and for all, and the country goes back. Tunaweza suspend katiba. Mimi ni wakili na najua chenye nasema, we can suspend the law. Na Raila si mtu ati above the law ama Uhuru Kenyatta. Kwanza tunataka tukuulize rais, ile magari ya serikali Uhuru wako naye, ile ofisi yako naye, ile walinzi yako naye, anyang'anywe mara moja na Raila, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakupea askari na gari na mafuta ya raia na pesa ya raia, unatumia hiyo pesa kupiga vita serikali ile iko kwa mamlakani. I think Mr. Uhuru Kenyatta, shame on you. Sisi tutakushtaki tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini lazima tudeal na wewe hapa duniani kabla hatujaambia Mungu maneno yako. We are not going to relent, we are going to fix this country, and the transformation of this country will not stop. We shall do it 100%. So, Rais, na iko akina Martha Karua, akina sijui Eugene Wamalwa, weka hawa tu, hata niko na seli yangu hapa Bungoma Police Station, walale kidogo ndani. Wakulwe na kimete kidogo, ndio waelewe, wakalali, ndio waelewe hii dunia iko namna gani. Hiyo ndio kitu nataka niseme, but otherwise si tunaombea serikali. Mnaambia nini rais? Mnamuombea si achape kazi? Na mtu akitaka kuwa rais ni kura. Iko nje ingine. Nasikia watu wana collect signatures, kwani ni signatures ya kwenda kuomba bibi? Wahame huko kabisa. Basi geta warambe tuanze na wageni.